Adia, vipi kuhusu kifo cha Zakia? Hivi ni kweli?
He, Ndele, Zakia amefariki?
Ndio, amefariki. Alibakwa na akauawa.
Siamini.
Nyanzara. Ndio mama. Hivi unafahamu habari za mtoto wa marehemu Temi Dagama?
Temi Ndagame? Ni nani huyo? Sembweta au?
Ndio, Sembweta.
Kafanya nini rafiki yangu?
Sembweta anataka kurudisha mapigano ya miaka 10 iliyopita katika himaya hii.
Ina maana anataka kuibua michafuko katika hii himaya? Anaikosea mizimu, ikiwa hata mizimu pia haipendi.
Mimi mwenyewe hata sielewi. Na tayari Sembweta kashaandaa watu wake, kwa hiyo muda wowote kinanuka.
Basi sawa, nikutakie siku njema.
Asante.
Pole sana Nataya, najua unapitia wakati mgumu sana kwa sasa, lakini unapaswa kuwa mvumilivu, maana wanahimaya wote wanapitia haya.
Sidhani kama kuna mwanahimaya yeyote anajua maumivu ninayoyapitia mimi, yaani mateso ninayoyapitia mimi. Tulikuwa wawili tu katika hii dunia, sasa hivi nimebaki na baba peke yangu, sijui hata nianzie wapi. Namchukia sana Zembweta, na hata mama yangu sijui hata alipo. Aliniacha mimi bado nikiwa mdogo, na hata sijui anafanana vipi.
Nalijua hilo, na mimi ndio maana niko hapa kwa ajili ya kukufariji, maana hata mimi kifo cha Zakia kimeniumiza sana, maana ndo alikuwa rafiki yangu, mshauri wangu na kila kitu kwangu. Pole sana Nataya.
Hatima yetu nini hatima? Hatima, hatima, Yetu nini hatima? Hatima, hatima, hatima yetu nini hatima? Hatima, hatima, hatima yetu nini hatima? Hatima ya himaya mikononi mwetu.
Msichana mchana na nimeonekana najikuta shujaa sana katika himaya hii. Sasa nataka nikuhakikishie,
Ni kama kachura kadogo kadogo, katapiga kelele, katapiga kiingia kunywa maji na Ndaku.
Sikiliza wewe kibaraka wa Sembweta, siku zote vyeusi huwa vinatia doa vitu vyeupe. Mimi ni mwanamke jasiri na mimi ndio Ndaku.
Sijawahi kumwogopa mtu yeyote.
Mnacheka nini na nyie? Tuondoke. Hebu twendeni huko.
Mimi katika maisha yangu napenda wanaume mzuri ambaye nitamkabidhi moyo wangu bila hata kupata utaratibu.
Ndele, mawazo yako ni kama yangu. Nampenda mwanaume ambaye atathamini hisia zangu. Nitampenda daima. Tena kama mume wangu alivyo anavyonipenda mimi, nitampenda mpaka kufa kwangu.
Ndege hupaa kutoka chini kwenda juu, kisha huangalia alikotoka ili aweze kutua. Nikiwa na maana ya kwamba mwanamke mwenye hekima ni kama huyo ndege, bali mwanamke mpumbavu ni kama ndege anayepaa kutoka chini kwenda juu, kisha asiangalie alipotoka na kudondoka. Usije ukampa mtu utupu wako, hiyo itakuja kuumiza siku za mbeleni kwako zote. Tunza utu wako, nyeti zako sije zikaguswa na mtu yoyote mpaka pale utakapokuwa kwako. Usikubali upepo wote ukupulize nyeti zako, isipokuwa upepo wa nyumbani kwako.
Tamaa mbaya, tamaa mbaya, tamaa mbaya, tamaa mbaya, tamaa mbaya, tamaa mbaya, ndani ya himaya nini hatima? Hatima, hatima, hatima yetu nini hatima? Hatima, hatima.
Natai, naona umekaa kimya. Wewe ni msichana mwenzangu, huwezi kukaa kimya kwa matendo kama haya yanayoendelea kwenye himaya hii. Kumbuka ni matukio mengi sana yamefanyika kwenye familia yako, lakini nakuona uko kimya mpaka damu imemwagika katika uwanja wa familia yenu, lakini umekaa kimya. Nataya, amka ulipolala. Wewe ni binti mwenzangu, lazima tushirikiane mimi na wewe tumwangushe Sembweta. Sembweta ni mtu hatari kwa watu wanayemwogopa, lakini mimi Ndaku siwezi kumwogopa. Naamini wewe kama msichana mwenzangu, lazima tushirikiane kwa hili, tupambane kutetea himaya yetu. Sembweta ni mtoto mdogo sana endapo tukiungana, na hakiki tutamwangusha.
Hata tukiungana wanawake 200 tuwezi kumwangusha Sembweta. Tazama, yeye ni mwanaume na hawezi kubadilika. Hata tukiungana wanawake 200 hatuwezi kumwangusha. Tazama, mimi nimebaki peke yangu. Aliniulia mdogo wangu. Leo hii unaniambia mimi hapa niende nikaungane na wewe kumwangusha Sembweta. Mimi siwezi, siwezi kabisa.
Nataya, kumbuka sisi ni wanawake jasiri. Usivae roho ya uoga. Kuwa kama mimi Nataya. Ebu umia, umia kwa matendo yaliyotokea.
Tazama, naumia. Alifanya mambo mabaya kwenye familia yangu, lakini leo hii unaniambia mimi twende tukamwangusha Sembweta. Hata tukikaa wanawake 200 hatuwezi. Ndaku, nenda kaolewe, kaolewe ukae na ndoa yako. Ndaku, Ndaku, kakae na mmeo ukampikie, lakini sio kuniambia mimi niungane na wewe nikamwangusha Sembweta. Sio mimi, mimi siwezi kabisa, siwezi, maana naumia sana, naumia. Kakae na mmeo, ila sio kumwangusha Sembweta.
Hatima, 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 hatima yetu nini hatima? Hatima ya himaya
Sembweta.
Hatima yetu nini hatima? Hatima
Zembweta, laana aliyokuachia baba yako naona na wewe inakutafuna. Nimekwambia huwezi kuwa mtawala wa himaya hii. Baba yako amekufa akiwa na laana. Fanya jeuri kwa wajinga wenzio kule. Tumesha wana himaya, hatukutaki, hatutaki kuendeshwa na damu yenye laana. Sio sisi tu, mpaka mizimu ya himaya yetu imekukataa. Hatukutaki, toka.
Siku zote simba ni mdogo kuliko tembo, na simba akiunguruma miamba, msitu wote unaitikia, ishara ya kwamba hata vioga vyote vimeitikia. Matukio yangu yanatosha kuonyesha kwamba nimeunguruma na mmenisikia. Sasa basi, nyie ni wadogo sana, huwezi kunitisha hata kidogo.
Sikiliza wewe, sikutishi. Baba yako mwenyewe alikuwa ananifahamu. Mimi naitwa Chaka Chaka, jeuri wa viburi wote. Sembuse we mtoto, nimeweza kukabiliana na baba yako sembuse wewe Kinyangalata. Mesema kwenye himaya hatukutaki. Ambacho haujaelewa ni nini?
50% la kumshinda adui ni kumjua adui.
Hatima, hatima, hatima yetu nini hatima? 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 Hatima ya himaya mikononi mwetu, hatima yetu nini hatima? Hatima ya himaya mikononi mwetu, hatima yetu nini hatima? Hatima, hatima, hatima yetu nini hatima? Hatima,